Tulifuata mbali, tulikuwa tunapoteza muda mwingi sana kufuata huduma.
Mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni mgeni rasmi katika eneo hili, sasa ni muda wako wa kuja kuzungumza na watu wa Igonia.
Hata watoto wadogo walikuwa hawamalizi chanjo kwa sababu ya umbali wa huduma, na kina mama wajawazito walikuwa wanachelewa kuanza kliniki kwa sababu ya umbali wa huduma.
Lakini mimi la mwisho ninalotaka kuambia watu wa Igonia, mimi si hamjawahi kuniona nimekuja kwenu nimevaa koti la suti kama hivi?
Leo hii tumepata huduma hapa karibu, tunashukuru sana. Kwa hiyo tutapata huduma bila shida yoyote.
Mmewahi kuniona?
Tunawashukuru wananchi wa Igonia kwa sababu ya mchango wao mpaka tumekamilisha hii huduma, na sitamsahau mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupigania mpaka tumepata huduma hii.
Si ndio mara yangu ya kwanza? Mheshimiwa ndio maendeleo kama haya, sio unakuwa eti mheshimiwa. Niwaambie sasa hivi naenda kubanana na mtu ambaye mpaka na maji nayapata.
Kule nyuma tulikokuwa tangu tumekuwa na nyewe tumewazaa, hali ilikuwa ni ngumu sana, hata hasa upande wa kujifungua. Magonjwa mengine yaliyotusumbua kando na haya ambayo yamekuwa mapya yanakuja mengine, lakini hata kule tulikotoka kulikuwa na hali ngumu. Sasa tumehangaika kujifungua, fungulia njiani, wapi, lakini ilikuwa ni shida, na hata kupoteza uhai wa watoto ambao walikuwa wanatarajiwa wazaliwe. Lakini kwa sasa hivi ni neema ya ajabu na ni neema ya kipekee. Tunawashukuru serikali ya awamu ya sita na viongozi wake wote pamoja na wananchi wote ambaye mliona hili na bado mkawa na mwitiko.
Tunategemea baadaye hapa patakuwa kituo cha afya, tutaanza upasuaji hapa. Tumeanza leo, kwa hiyo zahanati imeanza leo, imeanza rasmi. Kwa hiyo naomba tuweze kutoa ushirikiano, wahudumu wetu watakaokuwa hapa tuwapende, na wenyewe nimeshawaagiza na wenyewe watawapenda.
Sawa kabisa.
Wote tuwe kitu kimoja.
Sawa sawa.
Tulinde miundombinu, tulinde miundombinu ya hapa iweze kuwa vizuri. Tusije wengine labda watachomoa mabomba, wanachomoa nini, wanaturudisha sasa nyuma. Lakini nafikiri wananchi wa Igonia wako namna hiyo.
Naomba tujitokeze sana kutoa damu. Damu ni ukombozi wa kina mama hao wanapokuja kujifungua, kama sio hapa, labda Gumanga au Mkalama, akabidi afanyie operation, inaweza kulazimika kutumia damu. Sasa ni damu ya nani? Ukianza kuitwa wewe ndugu huko nyumbani, njoo mtolee damu huyu afanyie operation, ikakile mundu, si mtu ameshakufa huyo? Kwa hiyo tunatafuta damu za akiba ili muda wote nikimpata ndugu yangu pawe na damu ya kumsaidia.